Ndugu mtazamaji, tupo maeneo ya Tegeta kwa Ndevu, tumekuja kujenga choo cha aina ya biodigester. Hapa unapopaona hapa tayari kwa choo kimeshakamilika kwa matumizi ya eneo hili au ya nyumba hii. Kuanzia pale mbele unapopaona pale ni sehemu ambayo tayari imeshaisha, tumeshaunganisha kila kitu. Bomba linatoka pale mpaka hapa kuna shimo na uliona hili kuna partition ndani ambayo inasababisha kwamba uchafu unapokuja kutoka chooni unapigwa ndani, unarojeka. Unaporojeka unakuwa maji. Yale maji yatatoka katika hii septic tank kuja kwenye biodigester hapa. Hili ni eneo ambalo unaoliona hapa mbele yako, kazi yake ni kunyonya maji ambayo yanatoka katika septic kuja katika biodigester. Kazi yake biodigester hii ambayo kama itajaa au maji yatakuwa mengi zaidi kwa matumizi, yatanyonywa na ardhi. Kwa hiyo shimo kama hili, choo cha kisasa kama hiki, hutoweza kukiona kwamba kikajaa na hutoweza kusikia kwamba umeleta gari la kunyonya maji taka. Kwa kifupi, ukiangalia hapa amebadilisha mfumo wa zamani kuja mfumo mpya huu wa kisasa. Walishajenga kalo lao hili hapa la mbao la zamani. Hili kalo lisha overflow maji ambalo kwa sasa hivi halitumiki tena mpaka ameona kwamba wabadilishe mfumo wa zamani kuleta mfumo mpya wa sasa hivi. Huu mfumo kwanza, kwa kifupi, unachukua eneo dogo kabisa kabisa katika eneo lako la kiwanja. Halafu pia linachukua eneo dogo vile vile, matumizi yake sio kwamba itajaa, vile vile halina harufu. Hapo unapoliona kwamba harufu yote inaishia pale kwenye chemba ile, biashara yote inaishia pale. Na pia inatumika katika sehemu yoyote ile ya chemchem, nayo kinahifadhika sehemu ya nchi nani kwenye ardhi ngumu, napo kunakuwa vizuri zaidi. Kwa kifupi, tunawakaribisha katika mfumo mpya huu wa kisasa, vyoo vya kisasa ambao kitaalamu wanaita biodigester. Na hapa tumeshakamilisha na tunalifikia, tunakabidhi siku hii ya leo. Tunawakaribisha sana katika mfumo mpya wa biodigester.
Clip namba 1.